Kuna mfalme mmoja alikuwa anatawala, akatawala, umri ukaenda, akatawala, umri ukaenda, akazeeka. Alipozeeka yule mfalme alikuwa amezaa watoto watatu wa kiume. Sema watatu.
Watatu.
Nataka niombe na wewe. Alikuwa amezaa watoto wangapi? Watatu. Huyo mfalme miaka ikaenda, akazeeka, ikafika wakati wa kuweza kurithisha kile kiti. Wale watoto wote walimpenda, naye aliwapenda, lakini akawaza, nimpe nani kiti hiki cha ufalme? Mtoto wa kwanza alimuita Fanya, mtoto wa pili akamuita Fikiri, mtoto wa tatu akamuita Sema. Walikuwa majina yao hayo. Mtoto wa kwanza jina lake ni Fanya, mtoto wa pili anaitwa Fikiri, mtoto wa tatu anaitwa Sema. Wote ni vijana.
Amen.
Kimbia vijana watatu haraka. Haleluya. Huyu anaitwa Sema, huyu anaitwa Fanya, huyu anaitwa Fikiri.
Fikiri.
Bwana Fikiri, Bwana nani?
Wanasema.
Bwana Sema, Bwana nani?
Fanya.
Bwana Fanya. Halafu na mfalme anazeeka. Hawa wanamletea kitimoto, wanampiga suti, wote wako vizuri tu kwa baba yao, na anataka walisishe. Akasema ili siwe na upendeleo, niwape majukumu ya kufanya.
Amen.
Upo?
Amen.
Akawaambia, wanangu, nishakununulia eka 5 za kiwanja, eka 5 za kiwanja, eka 5 za kiwanja, sina upendeleo. Matendo 10:34 inasema Mungu hana upendeleo, bali kwa kila taifa mtu amchaye kutenda haki hukubaliwa na yeye. Akasema sawa wanangu, nenda mjenge nyumba, atakayemaliza nyumba basi atachukua kiti cha ufalme. Upo?
Amen.
Wanafikiri. Akaanza kufikiri, nitajenga nyumba ya kifalme baba anaponirithisha, nitakuwa na vyumba viko hivi, itakuwa viko hivi, itakuwa viko hivi. Anaichora ramani kwenye kichwa, anasema subiri, siku zinafanya nini? Zinaenda. Anafikiria bonge la nyumba la kifalme. Wanasema, akaenda kwa vijana wake, hoya, mimi nakwenda kuwa mfalme, nakwenda kuwa mfalme, yaani nitakuweka kwenye kiti cha pili wewe, acha mchezo, na jumba langu litakuwa la hatari wewe, subiri. Wanasema alizunguka mtaa kwa mtaa, anatamba na kwenda kuwa nani?
Mfalme.
Mfalme, na jumba lake itakuwa la ajabu sana. Yesu ni kusema tu.
Siku zinaenda.
Huyu wa kufikiri anazidi kufikiri, anapiga plani, pata jumba kama la Makambako, iwe mfalme wangu. Bwana Fanya alipotoka pale kaenda kurusha mawe.
Wow.
Weka matofali, weka mafundi, jenga jumba la kifalme. Baada ya miezi mitatu aliyopewa, wote wakarudi kwa baba. Baba akasema, sasa niambie. Wanafanya. Akasema twende uone. Akamwonyesha jumba la kifalme.
Wow.
Bwana sema, akaonyesha vile aliyokuwa anawaambia. Bwana fikiri, bado nafikiria itakavyokuwa. Ufalme akauchukua huyu aliyefanya.
Wow.
Watu wa Makambako na wapenda sana, msiishie kufikiri wokovu, msiishie kusema sema nitaokoka. Fanya maamuzi leo, upate neema yako, upate neema yako, upate neema yako. Mshike mwenzako, mwambie wewe ni fanya, twende huku madhabahuni. Mlete huku huyo fanya. Yule wa kufikiri achana naye, yule wa kufanya ndio uje naye. Anafikiri fikiri na kusema achana naye. Mwambie wewe ndio fanya, wewe twende. Umewaza sana, umesema sana, umefikiri sana, nitakuja kuokoka, nitakuja kuokoka, nitakuja kuombewa. Sasa leo wewe ni Bwana fanya.
Mshike mkono, mwambie twende, wewe ni Bwana fanya. Kwa